Mvutano wa Iran na Marekani umeongezeka huku nchi za Ghuba zikichukua hatua kali dhidi ya mashambulizi yanayoendelea kutoka Iran. Mvutano kati ya Iran na Marekani umeendelea kuongezeka katika saa za hivi karibuni, huku mataifa kadhaa ya Mashariki ya Kati yakichukua hatua za dharura za kiusalama kufuatia mashambulizi mapya makombora na ndege zisizo na rubani. Jeshi la Walinzi wa Mapinduzi ya Kiislamu la Iran IRGC limedai kuwa limerusha makombora 12 ya balistiki kulenga kituo cha anga cha Ali Izlak nchini Jordan ambacho kinatajwa kuwa kinatumiwa na vikosi vya Marekani. Kwa mujibu wa IRGC, shambulio hilo lililenga maeneo yanayohifadhi ndege za kivita za Marekani aina ya F-35, F-15 na F-16. IRGC imesema mashambulizi hayo ni jibu la mashambulizi ya hivi karibuni ya Marekani ndani ya Iran ambayo yaliripotiwa kulenga maeneo mbalimbali yakiwemo vituo vya viwanda, maeneo ya mapumziko pamoja na maeneo yaliyo karibu na vituo vya kijeshi katika miji ya Karaj, Nasrabad na Pishva. Iran imeonya kuwa operesheni zake zitaendelea endapo itaona mashambulizi kutoka Marekani yakizidi kuongezeka. Wakati huo, kituo kinachohusishwa na IRGC kwenye Telegram kilichapisha picha ikionyesha moshi mweupe angani unadaiwa kuwa umetokana na kurushwa kwa kombora la ballistic kutoka mkoa wa Isfahan nchini Iran. Katika maendeleo mengine, Bahrain imetangaza kuwa mifumo yake ya ulinzi wa anga imefanikiwa kuzuia na kuharibu mashambulizi ya anga yaliyodaiwa kutoka Iran baada ya kufikia malengo yake ndani ya ufalme huo. Taarifa hiyo ilitolewa na mshauri wa habari wa mfalme wa Bahrain, Nabil Alhama. Nchini Kuwait pia, mamlaka ya usafiri wa anga zimefunga anga ya taifa hilo kwa muda kutokana na hali ya usalama inayozidi kuwa tete katika eneo hilo. Safari za ndege zinazoingia na kutoka nchini humo zimeelekezwa katika njia mbadala kama hatua ya tahadhari. Huko Kuwait, jeshi la Kuwait pia limethibitisha kuwa mifumo yake ya ulinzi wa anga imekuwa ikikabiliana na malengo ya anga yaliyotambuliwa kuwa ya hatari, huku wananchi wakihimizwa kufuata maelekezo ya usalama yanayotolewa na mamlaka husika na kutegemea taarifa rasmi. Wachambuzi wa masuala ya usalama wanaonya kuwa kuongezeka kwa mashambulizi ya pande zote mbili kunaweza kusababisha mzozo mkubwa zaidi katika eneo la Ghuba ya Uajemi pamoja na Mashariki ya Kati kwa ujumla, huku usalama wa usafiri wa anga, biashara mafuta na shughuli za kijeshi ukiendelea kuwa katika hatari kubwa. Hadi sasa kuna taarifa rasmi zinazothibitisha kiwango kamili cha uharibifu au idadi ya majeruhi waliotokana na mashambulizi hayo, huku hali ikiendelea kufuatiliwa kwa karibu na mataifa mbalimbali ulimwenguni.